Wake mlevi. Wewe akija kuna mapombe kila siku alikuwa anamtukana, anamwambia toka mwana umegani, mwana mwalimu akamwambia, sikia mwanangu, wewe hujui, huyu ni mtumishi wangu, kuanzia leo muite mtumishi, alafu akija usiku usinune, mfungulie mlango, hata kama amekuja saa 8 msubiri, mwambie mume wangu ninakusubiri tule pamoja. Akaambia kweli bwana, ni mambo magumu sana hayo. Kaambia ndio. Jamaa likashangaa, limerudi limelewa. Wewe mwanamke gani? Akamwambia karibu mume wangu, mtumishi wa Bwana. Oh, haleluya mtumishi, karibu mtumishi. Akamvua viatu. Bwana Roho anakufundisha atakuvua viatu. Wewe mwanamke na ndoa hiyo, acha kupiga makelele, tunaye mwalimu mzuri katika ndoa. Akavua viatu, akaweka pale, akamosha na miguu, akamwambia mume wangu, kaa ule, wewe ni mtumishi wa Bwana. Sasa wewe mlokole umeniwekea sumu nini wewe? Mbona mambo haujawahi kunifanyia, umeniwekea sumu. Na akamgeukia akamwambia, wewe una mapombe, kwenda shindwa shindwa shindwa, kama unavyosemaga wewe, shindwa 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 shindwa. Bwana akafanya mara tatu, mara nne, mara tano. Akashangaa Jumapili moja kijana mume limeamka, ambia mama, hebu naomba nipeleke kanisani kwako. Akasema, ni wewe au na baba, twende mtumishi wa Mungu, twende kanisani kwako. Ikafika likakaa kiti cha nyuma. Akasema injili imepigwa, watu wanaotaka kuokoka. Anashangaa ni mume lake linapita mbele, nataka kuokoka katika jina la Bwana. Haleluya. Anashangaa baba nani anapita mbele, anataka kuokoka. Yule baba akaokoka hadi ninapohubiri leo ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wacha niwaambie, yako majibu utayapata ukifundishwa na Bwana. Iko vita utashinda kwa kufundishwa na Bwana. Uko mpenyo utatembea kwa kufundishwa na Bwana. Ukubali Roho wa Bwana akufundishe katika jina la Bwana majeshi ya hata kama hujaelewa utaelewa baadaye. Unafanya kwanza alichokuambia Roho wa Bwana kufanya. Amenona mtumishi gani sasa? Mtumishi gani? Mimi nafikiri angesema shindwa katika kibali. Angesema shika, tuseme akifika kule kazi haiendelei katika jina. Ananiambia nimuombe tena, aendelee kukaa huko huko. Niambia ndio, endelea kumwombea. Mama yule akaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ameomba, akatii, anamwombea baba, anaombea ujauzito, mtoto atakayezaliwa awe mtumishi wako. Inauma lakini ndiyo njia. Siku moja usiku anaomba saa 7, anashangaa mtu anakuja uchi amekimbia. Alipolala kule jamaa, sijui alitumwa nani, akawa anamchapa fimbo, akamgeuza akili, akasema wewe mwanamke umeniroga, nimeacha mke wangu, nimekuja hapa kuanzia leo sikutaki, naondoka. Akaacha na nguo, akakimbia bila nguo. Anagonga hodi, anaona jamaa anakuja, anasema mke wangu nimerudi, naomba unisamehe sana, kule sirudi tena, sijui nani alinichanganya akili, kuanzia leo nataka nikae na wewe mke wangu, nakupenda mtu. Akapiga simu, mtumishi, imekuwa. Haleluya, haleluya. Huyo Roho ni mwalimu bora na anatufundisha ili tupate faida. Mungu aliyesema katika Zaburi 32:8 ya kwamba mimi Mungu nikufundishaye upate faida. Ndio Mungu wetu mwalimu, na kuombea kwenye kila jambo. Mtumaini Bwana atakufundisha, atakufundisha kulea watoto, atakufundisha kulea mume, atakufundisha kukaa na mchungaji wako, atakufundisha kukaa kila kitu, anatufundisha habari ya mambo yote. Tena ni kweli wala si uongo, tukae katika hayo. Watu wa Tanga, natazamia nipate shuhuda za watu waliofundishwa na Bwana. Hata huku huku watu watakufuata, watasema jina lako kutoka Tanga, halitasikika jina la wengine, hapana, litasikika. Mungu atainua watu ambao wameshuhudia matendo makubwa kupitia wewe, watasema aliwahi kuonekana Tanga, Mungu akakuleta mpaka Dar es Salaam. Kuna kitu nakumbuka hapa, kuna vitumbua tunakula Dar es Salaam vinatoka Tanga, na waliniambia mchungaji, ukitaka tunakuagizia vinakuja na basi, lakini vitumbua vya Adija bin Asmani. Kwa nini vitumbua visiwe vya mpendwa mmoja? Inawezekana ukatembea kwa ubora, ukatembea kwa ubora.
Unaweza ukaandika maandiko yafuatayo, lakini nataka nimchukue mtu mmoja tu hapa ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe. Ukiangalia mitume walidumu katika fundisho na walidumu katika kuomba. Ile sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 42 mpaka 47 utaona pale. Lakini pia sura ya 3 utaiona pale. Roho Mtakatifu anachipusha habari ya maombi. Naomba kidogo nihubiri kidogo, nisikilize vizuri. Naomba andika maandiko yafuatayo. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. 4 mstari wa kwanza na wa pili. Luka 5 mstari wa 16 na mstari wa 12. Andika hayo maandiko, yatakusaidia sana. Na Yuda anaandika ule mstari wake wa 20. Anasema, bali ninyi wapendwa, mkijijenga katika imani.